Kiukweli tunashindwa kuelezea tukuweke katika kundi gani la ubobezi. Hukuwa nyuma katika burudani na kuburudisha jamii na kuhabarisha umma kwa weledi na maadili. Nusu ya muda wako ulitumia katika kuchapa kazi, na pia hukusahau kumtumikia Mungu wako kila siku za maisha yako. Uliikutanisha jamii na hadhira mbalimbali. Kikubwa ni kuifanya familia ya barmedas.tv kuwa familia moja yenye furaha. Jamii na tasnia haitosahau mchango wako, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana. Roho ya marehemu Charles Sokoro, Mungu ailaze mahala pema peponi. Huko uliko, Mungu awe nawe siku zote za maisha yako. Amen.
Oh, I need you, Lord, Kumbaya. Oh, we need you, Lord, Kumbaya. Oh, we need you, Lord, Kumbaya. Oh, Lord, Kumbaya. این دعای ماست خدایا، این دعای ماست خدایا، این دعای ماست خدایا. صلح باشد همه جا. Kumbaya, my Lord, Kumbaya.
Someone's laughing, Lord, Kumbaya. Someone's laughing, my Lord, Kumbaya. Someone's laughing, my Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya, Kumbaya. Someone's crying, my Lord, Kumbaya. Someone's crying, my Lord, Kumbaya. Someone's crying, my Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Someone singing, my Lord, Kumbaya. Someone singing, my Lord, Kumbaya. Someone singing, my Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Someone's praying, my Lord, Kumbaya. Someone's praying, my Lord, Kumbaya.
Step outside kidogo.
Someone's praying, my Lord, Kumbaya.
Iache tu hapa hapo. Tunakaa vizuri.
Oh, I need you, Lord, Kumbaya. Oh, we need you, Lord, Kumbaya. Oh, we need you, Lord, Kumbaya. Oh, Lord, Kumbaya.
Nilikuwa napata shida na kuja kwako. Leo kaka umeugua bila hata kunikumbuka.
این دعای ماست خدایا،
Tunahangaika na wewe mama. Mama alituacha mama, tuko wawili.
این دعای ماست خدایا،
Nitakuwa na nani Mwanza mimi? Nitakuwa na nani mimi? Nimebaki peke yangu Mwanza. Na wa mama wewe.
این دعای ماست خدایا.
Mtoto wa mama. Unaisha umeniacha peke yangu. Nitakuwa wa nani Mwanza hii? Nitasaidiwa na nani?
زود باشد همه جا.
Ndugu wote wako mbali baba. Ndugu wote wako mbali mama. Baba, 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 mdogo wangu Chale,
Kumbaya, my Lord,
Yani alinijua kupitia hicho kipindi kwa sababu ni mzee ambaye tulikuwa naye karibu. Kiukweli napata uchungu sana. Napata uchungu sana, nashindwa kueleza chochote. Kiukweli inaniuma sana kwa sababu alikuwa ni mzee wangu wa karibu na ni rafiki yangu. Kwa sababu huyu mzee tulikuwa tuna na ni mzee ambaye alikuwa haekti. Yaani unaweza kusema kwamba ukimwambia kitu kwamba kama ni ndio anasema ndio, kama hapana anasema hapana. Kwa hiyo si mzee yule ambaye anaweza akakwambia kitu alafu baadaye anakuzunguka. Ni mzee ambaye alikuwa na yuko straight anakwambia kitu kwamba bwana hiki hapana, hiki ndio, na kweli inakuwa hivyo. Kwa kweli imeniumiza sana.
Ni kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi kwa mwalimu ambacho unaona wewe kama wewe hamna mtu anaweza akaziba pengo lake?
Mimi kama mimi hasasa kwenye kipindi chake cha hizi nyimbo za kuabudu za Mwimbieni Bwana, kiukweli kila nilivyokuwa nikikaa jioni, ikifika Ijumaa nikikaa jioni naangalia vipindi vyake, kwa kweli nafikiri hicho ndo nitakimisi zaidi. Pia na ushauri wake, kwa sababu alikuwa ni mzee mwenye umri ambao ulikuwa umeenda kidogo, alikuwa ananishauri kwa vitu vingi. Mimi mwenyewe nimekuwa karibu sana na vijana Barmedas pale, tulikuwa marafiki zangu. Kwanza yeye tulikuwa tunakaa naye anatushauri mambo mengi kwamba vijana nitakuwa muishi hivi, mwende hivi, mwende hivi. Kwa kweli ni mzee ambaye kwa kweli pengo lake halitazibika, naweza kusema.
Asante, nikutakie uendelee, Mungu akujalie akufariji, maana yeye ndo mfariji wetu.
Asante pia.
Mtazamaji, huyo ni moja kati ya watu ambao wanamfahamu mwalimu na wamekuja hapa kama wanafamilia kuungana nasi wanafamilia wa barmedas.tv katika kipindi hiki cha majonzi. Watu wengi wanaongea, unaweza ukaona ni jinsi gani kuna pengo kubwa ndani ya barmedas.tv. Tuendelee na watangazaji wengine. Tunaendelea na mahojiano na wafanyakazi wengine wa barmedas.tv, watatuambia jinsi gani wanamfahamu mwalimu. Mambo,
Salama.
pole na msiba.
Shapoa pole pia na
Asante. Majina yako, unafanya kazi kama nani pale Barmedas?
mimi naitwa J Kapongo, ni marketing executive Barmedas TV.
Unaweza ukamzungumziaje mwalimu?
Sijui kwa nini saizi na kwa nini imekuwa saizi, ila nakumbuka hatua zote ambazo kwa tukiwa na mwalimu. Kuna vingi naamini watu wanasema vingi kuhusiana na mwalimu ambavyo ni vizuri, hata kama nitaweza kuvinena mwenyewe vinaweza visiwe vingi zaidi kama vilivyotajwa. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja tu kwamba mwalimu yupo hai kiroho na tutaonana katika kweli na haki.
Ni kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi kwa mwalimu ambacho unaona wewe hamna mtu anaweza kaziba pengo lake kwako?
Mwalimu alikuwa na uwezo mkubwa sana kufanya mahusiano. Kama ambavyo nafasi yake ilikuwa katika kampuni yetu, alikuwa ni PRO. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kutengeneza mahusiano kati ya internal pamoja na external. Lakini pia kulikuwa na vitu anavifanya ambavyo mtu mwingine hawezi kuvifanya kiurahisi. Lakini alikuwa ni mshauri mzuri pia wa wafanyakazi kama timu ya Barmedas TV, kama familia. Alikuwa ni mzee mlezi wa familia. Alikuwa pia ni mzee wa kiroho. Kwa vitu vyote alikuwa akivifanya mzee, na just why naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu pia atamkumbuka hata katika utumishi wake, hata katika ujana wake, kwa ambavyo aliyatenda yote mbele za Mungu, hata mbele ya jamii. Kuna vitu vingi sana kafanya mwalimu kama mwalimu. Lakini pia amekuwa kiongozi wa nafasi yangu ambapo mimi kipindi naingia kwenye kampuni ya Barmedas Team, kanifundisha vitu vingi, kanifundisha maisha, by the way, kanifundisha kazi, katupa mahusiano na watu, japo ilikuwa ni bado tunastahili kupata mahusiano zaidi ya haya, lakini imekuwa ni ghafla, imekuwa sijui ni kwa nini imekuwa ghafla, lakini ni msiba ambao mimi umenigusa sana na sina namna ya kusema, kwa sababu naweza nikamkufuru Mungu pia, kwa kuwa imeandikwa kwamba upo wakati wa kufa Na pia upo wakati wa kuzaliwa na kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo hatuwezi kunena sana zaidi mpaka tukafika kwenye maamuzi ya Mwenyezi Mungu, ila tunachokiamini ni kwamba katika utendaji wake Mungu amkumbuke hata katika utumishi wake. Kwa hiyo naamini Mungu atamweka katika kweli na haki, na mwalimu yupo kiroho. Japo tunajaribu kuangalia kimwili, lakini mimi naangalia kiroho kwa sababu naelewa ambaye ameyafanya.
Asante.
Na hapa ambapo tupo saizi ni kwamba ni kwa sababu ya kile alichokifanya. Angelikuwa hayupo kiroho tusingekuwa katika hili eneo. Kwa Mungu amrehemu na amweke katika makazi mazuri kabisa ambayo tunaamini tutakutana tutakaomwamini Mungu kama mwalimu.
Asante, nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji, ni mfanyakazi huyo mwingine wa barmedas.tv, ni timu ya barmedas.tv. Tunaendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali ambao wapo hapa leo, wamekuja kushirikiana nasi katika kipindi hiki kigumu. Habari yako?
Salama kabisa. Mimi naitwa Abubakar Karsan, ni mkurugenzi wa Union of Tanzania Press Clubs, na mimi ndio niliyemuingiza marehemu kwenye kazi ya uandishi wa habari mwaka 98 wakati tunaanzisha Mzalendo Television ambayo ndiyo hii mnayoifanyia kazi nyinyi sasa, lakini imebadilishwa jina kuwa barmeda.tv. Kwa hiyo tulimuingiza kwa kazi. Kwanza kazi yake ilikuwa ni kutuunganisha na taasisi za kidini, na yeye ndio alikuwa anasimamia vipindi vya dini ya Kikristu. Baadaye tukaanzisha kwaya pale ofisini kwetu ambayo ilikuwa inapiga nyimbo za dini. Sasa baada ya, kwa sababu tulikuwa wachache, tukamuingiza kwenye kazi ya uandishi. Tukaanza kumfundisha taratibu, tukamfundisha kwa kipindi kirefu sana, na hatima yake mimi nikawa nimemaliza muda wangu kufanya kazi pale, nikamwachia yeye. Kwa hiyo ameendesha hii barmeda.tv mpaka hivi sasa, na kila ninapomtazama huwa namtazama kwa sababu ni mwanafunzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia mahala penye dosari kila siku nilikuwa namwambia, lakini nachoweza kusema na mambo kama matatu tu ya kusema. La kwanza ni kwamba marehemu alikuwa haangalii kulipwa. Alikuwa ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwa kujitolea na kwa bidii bila kujali kama analipwa. La pili, alikuwa ni mtu anayependa kujifunza. Anajifunza sana, maanake ukumbuke hakuwa na taaluma yoyote ya uandishi, alikuwa na taaluma ya muziki, lakini hatima yake taratibu kwa kujifunza akaweza kufikia hapo. La tatu, alikuwa hachoki kuuliza. Hata wakati ambapo mimi nimeshaondoka niko kwenye shughuli hizi za kwangu nazofanya sasa, alikuwa ananitafuta, ananiuliza hapa nifanyeje, kuna kipindi fulani nataka kufanya na mwanasiasa, je, nianzie wapi? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo siwezi kuyasahau. Kwa hiyo nimesikitika sana, nilipata taarifa zake za kufariki kwake jana na nilisikitika sana, na basi nachoweza kusema tu ni kwamba namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kulazwa mahala pema peponi.
Asante, tunashukuru kwa kuja kutufariji. Na mpenzi mtazamaji wa barmedas.tv, ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kufika katika maeneo haya ya kanisa la AICT Makongoro. Nimekuwa mbele kwa maeneo ya Mission. Nilikuwa nikikueleza kwamba mwalimu amekuwa ni kiukweli ametuachia pengo kubwa sana sisi kama wana Barmedas, sisi kama wanafamilia wa barmedas.tv, na vipo vingi tutamkumbuka. Wengi wameongelea ucheshi. Ni kweli kabisa mwalimu alikuwa ni mtu ambaye anaweza akachekesha ofisi nzima hata kama wote mmenuna kutokea chochote. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atakuja kutokea akafanya hayo aliyoyafanya mwalimu. Niko na mtangazaji mwingine hapa amefanya kazi barmedas.tv, anamfahamu vizuri mwalimu, naye atamzungumzia yeye jinsi anavyomfahamu. Mambo?
Salama, pole na msiba.
Asante, pole na wewe.
Nashukuru mipango ya Mungu.
Majina yako tukumbushe.
Kwa jina anaitwa Simoni Grega, alimaarufu kama King Sam. Yeah.
King Samu, umefanya kazi barmedas.tv na mwalimu, unamzungumziaje mwalimu kwa upande wako?
Kwa kweli upande wangu mimi wakati napata simu kikweli nilijisikia vibaya sana sana sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ghafla, kwa sikutegemea ujue.
Mwalimu ni mtu ambaye kwamba sijui nieleze vipi kuhusu mwalimu, lakini ni mtu ambaye alinipokea vizuri kwenye kampuni. First time naingia Barmedas TV, nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Na kampuni ya Barmedas TV ni kwamba tumepoteza mtu ambaye ni muhimu sana kwenye kampuni, kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Alikuwa sio mwigizaji. Akikwambia kitu kinawezekana, ni kweli kinawezekana, akiwezekana nakwambia hakiwezekani. Pia mwalimu ametengeneza mahusiano mazuri kwa watu, ujue ametengeneza connection kubwa, tumefahamu watu kupitia kwa mwalimu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni pengo kubwa sana, japo imeandikwa kwamba kila mmoja lazima, kila nafsi lazima ionje mauti, lakini kikweli ni msiba mkubwa ambao kikweli umetupata sisi kama timu ya Barmedas TV na waandishi wa habari pia Tanzania, sambamba na wananchi wenyewe ambao walikuwa ni watu wa karibu sana na marehemu mwalimu. Yeah.
Ni kipi hasa kikubwa ambacho utakikumbuka kwa mwalimu ambacho wewe unahisi hamna mtu ambaye anaweza akaziba pengo lake kwa upande wako?
Kitu ambacho pengo lake hamna ambaye anaweza kaliziba. Mwalimu alikuwa ni mtetezi. Cha kwanza alikuwa ni mtetezi wa wafanyakazi wote wa Barmedas TV, ambapo anaona kuna tatizo, yeye alikuwa yuko tayari kusimama, anavaa lile tatizo, anaonekana tatizo la kwake, anaamua kuwatetea wafanyakazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile ni pengo kubwa ambalo sidhani kama kuna mtu anaweza akaliziba, kwa sababu alikuwa aigizi mwalimu. Sio kama wafanyakazi wengine unakuta anaigiza, anakwambia ndugu mtangazaji, inawezekana, lakini haiwezekani. Kwa hiyo mwalimu alikuwa aigizi. Ili ni pengo kubwa sana. Cha kwanza alikuwa na hofu ya Mungu, hilo lazima ulifahamu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuwa na hofu ya Mungu na matendo yake pia anakuwa ni mazuri. Alikuwa na connection kubwa na watu na ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi na imani hivyo. Yeah.
Asante, nikushukuru.
Okay, asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikia, hao ni baadhi tu ya watu ambao nimeweza kuongea nao hapa katika maeneo haya ya kanisa la AIC Makongoro, ambapo ndo msiba wa Mwalimu Charles Sokoro unafanyika, na muda si mrefu kutakuwa na ibada hapa. Mwili umeshaingia tayari, mwili umeshafika kanisani tayari, kwa hiyo maandalizi yanafanyika ili tuweze kufanya ibada. Alafu nilikuwa nikiongelea vitu vingi kuhusiana na mwalimu. Nimekumbushwa kitu kimoja na mtangazaji aliyetoka hapa muda si mrefu kuhusiana na swala zima la kumcha Mungu. Mwalimu alikuwa ni mtu mmoja ambaye anamcha Mungu sana. Yaani kikitokea kikao ofisini, ni ofisi chache ambazo unaweza ukaenda ukakuta kikao kinaanza kwa maombi. Ikitokea tuna kikao ofisini asubuhi, tukifika mwalimu akiwepo, cha kwanza anataka watu tusali, na alikuwa ni mtu ambaye hana ubaguzi. Tukiamua kusali ilikuwa tunasali, anamchagua mtu wa dini ya Kikristo, anamchagua mtu wa dini ya Kiislamu ili kubalansi, kwa sababu barmedas.tv ni channel ambayo haibagui dini wala kabila wala kitu chochote. Kwa hiyo maombi kwake ilikuwa ni kitu cha msingi, na hata mkimaliza kikao ilikuwa ni lazima muombe. Kuna wakati mwingine alikuwa anaweza akasimama akaanza kumuombea mmoja baada ya mwingine. Huyo ndio mwalimu kiufupi. Tunaendelea na mahojiano na watu ambao siku hii ya leo wamekuwepo hapa. Nipo na kaka hapa. Mambo
Salama dada, ni mzima.
nzima? Pole na msiba.
Asante, poleni pia.
Asante. Unaitwa nani majina yako, alafu utaniambia unamfahamuje wewe mwalimu?
Mimi naitwa Johannes Ngomba. Ninamfahamu mwalimu kwa sehemu kuu mbili. Moja, kwa niaba ya ofisi ya mbunge kwanza. Kwa kweli tumesikitishwa na kifo hiki, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akishirikiana sana na sisi katika tangu mwanzo tumeanza harakati zote za kisiasa, tumekuwa pamoja naye kwa maana ya taaluma yake aliyokuwa nayo. Alifikisha habari pale ilipokuwa ikitakikana kufika, na bado aliwafikia wananchi wengi sana kupitia TV yenu. Alikuwa ni kiunganishi mzuri sana, hakusita kufika ofisini kukutana na ofisi nzima, na bado tunaendelea kushirikiana naye. Kwa kweli kwa sisi tunaona ni pigo kubwa, lakini pia ni pigo kwa taaluma ya waandishi wa habari kwa Mwanza, kwa namna ambavyo tumempoteza Mwalimu Sokoro. Pili, ambavyo namfahamu Sokoro, ninamfahamu kama mimi mwalimu ambao pia tumeshiriki naye sana kwa mambo mengi. Ni mwalimu ambaye amenifundisha pia katika huduma hii ya uimbaji. Ni mwalimu tumekuwa naye tukiabudu dhehebu moja. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli naona ni pengo kubwa. Ni mwalimu ambaye alikuwa anapenda kushauri pale unapoona unakosea. Lakini nje ya hiyo ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu kila siku.
Kwa hiyo kwangu ninaona ni pigo, na sidhani kama niseme kwa kanisa la Makongoro hapa tulipo, sidhani kama watapata mtu wa design hiyo. Tuna walimu wengi, lakini yeye alikuwa ni tofauti. Alikuwa akipiga nyimbo zake kwa noten, ambao leo naamini anavyoondoka hivi, kwa kweli kanisa tuna pigo kubwa kwa upande huo. Ndio.
Ni kipi ambacho unaweza ukakiongelea tofauti na kwa kanisa linavyomtegemea mwalimu, ilivyokuwa linamtegemea mwalimu, ambacho wewe unakiona kwamba ni pengo kubwa ambalo hamna mtu anaweza kaliziba?
Kitu ambacho mimi nakiona pia kwa upande wa jamii, namna ya ushiriki wake, naamini hata nyinyi ofisini kwenu mlikuwa mkimuona huyu mzee ambavyo alikuwa akitumika kwenye namna ambavyo ushiriki wake katika majukumu yote ya kijamii, akiamua kufanya jambo alikuwa anapenda atimize. Alafu kitu cha tofauti ambacho watu pia tujifunze kwa Mwalimu Sokoro, alikuwa ni mtu akiamini sana ndoto zake na mawazo yake ambacho akiamua kubuni. Nafikiri hata kwenye kampuni yenu mnaona ni mtu ambaye alikuwa akibuni vitu vingi sana. Sijawahi kufanya kazi, lakini naamini kwa sababu ninamjua Mwalimu Sokoro alivyokuwa. Kwa mimi tujifunze kupitia kwake kuishia ndoto zetu ambazo tunaamini kwamba tukiamua kufanya jambo, hebu lifanye hata kama likikwama. Huyu mzee ndio alikuwa falsafa yake. Alikuwa akiamua kufanya iwe kwenye jamii, iwe kwenye upande wa kanisani kwake, iwe kwa namna yote tunavyomfahamu. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusema sana kwamba hii hapana, fanya hivi. Kwa hiyo kwa hilo ndio tunamfahamu kwa namna hiyo. Ndio.
Asante, nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana pia.
Mtazamaji, tunaendelea kuhojiana na watu mbalimbali ambao wapo hapa katika msiba huu siku ya leo. Niko na mama hapa. Mama, habari za saizi?
Nzuri mwanangu.
Pole na msiba.
Asante ya kuumia tu, poleni na nyie.
Asante. Mama, wewe kwa upande wako, kwanza niambie majina yako alafu utaniambia unamfahamuje Mwalimu Charles Sokoro.
Mi naitwa Mrs. Lois Ndono, ni mwimbaji wa kwaya ya Makongoro kutoka mwaka 62. Ninamfahamu Charles Sokoro kama ni kijana wangu, maana tuliimba na mama yake mzazi. Mimi wakati naimba mama yake alikuwa ni kama dada yangu, kwa hiyo niliimba kama na dada yangu, na ndio nilianza kumfahamu hapo Charles Sokoro. Na hata baada ya hapo mama yake kwenye miaka ya 70 na kitu, sikumbuki vizuri, alipougua, alipotaka kuitwa na Bwana, alimkabidhi kwenye kwaya Charles Sokoro, akasema ninakusimika kwenye kwaya ambayo nilikuwa naimba, umtumikie Mungu. Na kweli Charles Sokoro alikuwa anamtumikia Mungu. Alikuwa kijana mzuri, mwadilifu, asiyependa maneno. Kweli tumepata pengo kubwa mno kumpoteza kijana huyu. Tulimpenda sana. Na mimi hata wakati huo wa ugonjwa nilijitoa kama mama yake mzazi, na nilimwambia kabisa, niko hapa nasimama kama mama yako. Na ndivyo nilifanya, nimehudumia chakula nini, familia yangu yote ilikuwa inamhudumia.
Mungu akubariki kwa hilo.
Amina mama. Sasa tumeumia sana kwa kweli. Tumeumia sana sana sana. Charles Sokoro alikuwa ni kijana wetu na tulimchagua bali akawa mwenyekiti wetu wa kwaya. Alikuwa anaipenda sana kazi yake. Hata wakati anaumwa, kuna wiki kama mbili katikati zimepita kabla ya mauti kumkuta, ilibidi yani atupigie simu tumfuate nyumbani aje kanisani, na alikuja kanisani akiwa amechoka. Alipiga vyombo ingawaje akawa anashindwa shindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tushirikiane sifa namba 36. Yesu kwetu ni rafiki, haja zote hujua. Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini kajikosea, twajitweka vibaya.
Tutaongeza wimbo wa pili kutoka katika namba 43. Sifa namba 43. Nina amani nyingi rohoni mwangu, amani ya Yehova Mungu. Duniani popote inanilinda, kwake Yesu nina amani. Kwake Yesu Kristo nina amani ya Yehova. Namsifu daima Mwokozi wangu, ni salama katika
Ndugu yetu, mwalimu wetu, kiongozi mwenzetu Mwalimu Charles Sokoro aweze kupumzika kwa amani. Kwa hiyo nikukaribishe sana uweze kuungana nasi. Ibada inafanyika katika kanisa la AIC Makongoro lililopo maeneo ya Mission. Kwa hiyo kama wewe mwanafamilia wa barmedas.tv unapenda au ungetamani kuja kuungana nasi siku hii ya leo, ambapo ni kipindi cha majonzi kwetu sisi wana barmedas.tv, nikwambie tu unaweza ukapanda gari yako ukashuka kituo kinaitwa Mission, alafu mkono wa kulia utaona kuna kanisa la AIC. Unaweza hata ukaulizwa ukaelekezwa, hapo ndipo ambapo msiba unafanyika wa Mwalimu Sokoro. Na sasa hivi ni ibada na ibada ndo inaanza. Nikukaribishe sana, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho.
Ni salama katika Yesu. Wewe
Mchungaji Abel kwa ombi. Ninaomba tuombe. Baba yetu Mungu mpendwa, Baba uishie milele, tunakuja mbele zako na machoni pako kwa kipindi hiki kwa neema yako. Tunapenda kusema asante mbele zako na machoni pako kwa sababu ya kila ambacho unafanya juu ya maisha yetu. Maisha yetu yamo safarini na mpaka wake unapofika mwisho hakuna wa kuuliza ya kwamba ni kwa nini imetokea, maana uhai wetu uko mikononi mwako Bwana. Tuko mbele zako katika ibada ya kipindi hiki, tunaomba sana msaada na uongozi wa Roho wako Mtakatifu, ya kwamba Bwana ukahusike na sisi ndani ya tukio hili, maana kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi. Tunategemea msaada na uongozi wako Bwana. Tusaidie Mungu wa mbinguni, husika na sisi katika ibada hii, tuone wema na uaminifu utokao kwako pale ambapo neno lako litakuja kwa ajili yetu, kwa kila mmoja wetu. Tupe msaada utokao kwako. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi na mfariji wetu ndani ya kipindi tulicho nacho sasa, maana kwa sisi hatuwezi, tunategemea mamlaka na uongozi wako Bwana. Husika na kila mmoja ukitusaidia na kutuongoza. Tuone nguvu yako ya ajabu ndani ya maisha yetu. Tukiwa katika tukio hili, tukuangalia na kukutazama Bwana, mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza, lakini pia unafanyika msaada wa karibu na mfariji mkuu kupitia Roho wako Mtakatifu. Karibu Baba, uanze na sisi, husika nasi, tuongoze, tuone uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Tufariji kila mmoja wetu kwa neema yako, kupitia maneno yako yenye uzima, kupitia neno lako, kupitia nyimbo mbalimbali.
Na sisi kwa sisi tukijengana na kufarijiana kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena.
Tukae. Ndugu zangu, tuko hapa leo kwa kufanya maombi yanayohusu ndugu yetu Charles Sokoro ambaye ameitwa na Bwana. Ninajua sote tuna masikitiko mengi, lakini Bwana ndiye atatufariji jioni ya leo. Niite sasa kwaya ya Makongoro walete nyimbo mbili, na kwaya zingine kama zipo tayari, ina maana ya vijana kwaya, town kwaya, basi niambiwe sisi tuingize katika ratiba yetu jioni ya leo. Makongoro kwaya, karibuni nyimbo mbili. Makongoro kwaya, karibuni nyimbo mbili. Basi baada ya Makongoro, Mwanza Town Choir, jukeni tayari.
Na mpenzi mtazamaji, ni kwaya ya AIC Makongoro ambao moja kati ya kwaya ambazo mwalimu amezifundisha.
Ni wimbo huo mpenzi mtazamaji kutoka kwa kwaya AIC Makongoro, moja kati ya kwaya ambazo mwalimu alikuwa anafundisha. Amefundisha na ameimba pia kwenye kwaya hii. Kwa hiyo ni moja kati ya kwaya ambazo pia wanaliona pengo la mwalimu kuwa ni kubwa sana kwao, na walipewa nafasi za kuimba nyimbo mbili na hivi sasa wanajiandaa kwa ajili ya wimbo wa pili. Mtazamaji, nikwambie tu kama ndo kwanza unaungana nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kanisa la AIC Makongoro kwa ajili ya ibada kumwombea marehemu Mwalimu Charles Sokoro ili aweze kupumzika kwa amani. Na mimi ninakukaribisha sana mpenzi mtazamaji, mdau wa barmedas.tv, kama upo maeneo ya karibu unaweza ukaja kuungana nasi katika ibada hii tuweze kumwombea mzee wetu.
Itakuwa ni furaha ya ajabu wateule wakifika Yerusalemu, walioimba vifijo itasikika, Bwana Yesu akisema karibuni. Itakuwa ni furaha ya ajabu wateule wakifika Yerusalemu, walioimba vifijo itasikika, Bwana Yesu akisema karibuni. Tutashikana mikono tukiwa nayo furaha, tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya. Tutashikana mikono tukiwa nayo furaha, tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya.
Tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya. Tutashikana mikono tukiwa nayo furaha, tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya. Bwana Yesu katuandalia shangwe watu wote, tunaita karibuni paradiso, nchi nzuri, watu wote tutaishi milele furahani. Bwana Yesu katuandalia shangwe watu wote, tunaita karibuni paradiso, nchi nzuri, watu wote tutaishi milele furahani. Tutashikana mikono tukiwa nayo furaha, tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya. Tutashikana mikono tukiwa nayo furaha, tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya. Tutashikana mikono tukiwa nayo furaha, tutashikana matawi tukishangilia, tutaimba na kusifu Baba Mungu wa mbinguni, wateule, haleluya.
Mtazamaji, kwaya AIC Makongoro ameshamaliza nyimbo zao mbili na sasa tutapata nyimbo tena kutoka kwenye kwaya nyingine. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kanisa la AIC Makongoro lililopo Mission. Ni ibada ambayo inafanyika kwa ajili ya kumwombea marehemu Mwalimu Charles Sokoro ambaye alikuwa ni mtangazaji wa barmedas.tv. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpenzi mtazamaji umeungana nasi kwa namna moja ama nyingine katika kipindi hiki cha majonzi. Tuwasikilize sasa kwaya hiyo, alafu utaratibu wa ibada utaendelea hapo baadaye. Naona kwaya anaendelea kujiandaa. Mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba Mwalimu Sokoro ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wacheshi kiukweli, kama walivyoweza kuwasikia baadhi ya watu ambao hapo awali tulifanya nao mahojiano. Tusikilize kwaya alafu tutaendelea baadaye.
Watapokelewa. Mwokozi awapokea waliopotea, Mwokozi awapokea waliolemewa, Mwokozi awapokea hata masikini, awapokea hata matajiri, Mwokozi awapokea na wenye huzuni, awapokea walioanguka, wakitubu dhambi watapokelewa.
Mtazamaji, tunaendelea kusikiliza nyimbo mbalimbali kutoka kwaya ambazo zipo hapa katika ibada siku hii ya leo, ibada maalumu kabisa kwa ajili ya kumwombea marehemu Mwalimu Charles Sokoro apumzike kwa amani. Kwaya imeshaimba wimbo mmoja hapa tayari na wao na wanajiandaa kwa ajili ya wimbo wa pili.
Tunayo safari ya kwenda mbinguni, safari ndefu ya shida za ajabu, lakini twatamani kufika kwa Baba. Amkeni wote tuanze safari. Ndugu yangu, ulimwengu umejaa vita. Ndugu yangu, duniani hakuna amani. Enyi watu wa Mungu, enyi watu wa Mungu, tuko katika vita, vita kubwa na movu Shetani, bali neno la Mungu, bali neno la Mungu ndiyo silaha yetu.
Kiukweli tunashindwa kuelezea tukuweke katika kundi gani la ubobezi. Hukuwa nyuma katika burudani na kuburudisha jamii na kuhabarisha umma kwa weledi na maadili. Nusu ya muda wako ulitumia katika kuchapa kazi na pia hukusahau kumtumikia Mungu wako kila siku za maisha yako. Uliikutanisha jamii na hadhira mbalimbali. Kikubwa ni kuifanya familia ya barmedas.tv kuwa familia moja yenye furaha. Jamii na tasnia haitosahau mchango wako, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana. Roho ya marehemu Charles Sokoro, Mungu ailaze mahala pema peponi. Huko uliko, Mungu awe nawe siku zote za maisha yako. Amen.